Kama Rashid Abdalla. Maafisa wa polisi wamewatawanya wanaharakati kwa vitoa machozi waliokuwa wakiandamana hapa jijini Nairobi. Wanaharakati hao wanataka washukiwa wote wa wizi wa fedha za kupambana na janga la korona watiwe mbaroni. Wamechukua hatua hii wakati mamlaka ya kusambaza dawa na vifaa vya matibabu KEMSA inachunguzwa kuhusu tuhuma za ufujaji wa mabilioni ya pesa zilizotengewa vita dhidi ya msambao wa virusi vya korona.
Seeking for permission to congregate here. It is our constitution.
But you have to inform. The Constitution says it's very clear.
Yes.
You inform the officer in charge.
How do we inform? How do you inform people who do not want to receive the information?
But you have not informed us. She's the one in charge. You have not.
They never took it.
This one is the OCS in charge. Did you see her?
Walikataa kuchukua.
I come here to register our disgruntlement on how they are using our COVID funds. We understand that donors have brought in things, PPEs, but our health workers are risking their lives. And yet a few people in this country are enriching themselves. And our hospitals have no medicine.
Comrades power! Comrades power! We must stand and fight for this country. Yes. We the young people must stand and fight for this country. Yes.
Officer,
We are young people in this country.
Madam OCS.
Our people are dying in hospitals. Stop using tear gas.
No, Madam OCS.
Message haijafika.
What do you mean imefika, Madam OCS? Siwache tupeleke message.
Haijafika message.